Pride.
Kwa Denis Hussein Changwa ni mfanyabiashara Kariakoo.
Ambaye ndio mpangaji wa Dr. Mwaka.
Ya, mimi ni mpangaji wa Queen, lakini Dr. Mwaka nilikuja kuambiwa baadaye kwamba atakuwa ni mtu ambaye ana, yani tuliambiwa kwamba Dr. Mwaka atakuja kushika tuseme inaitwa nini? Mbona shida kuelewa inaitwa nini?
Kodi au kitu gani?
Hapana, yani kwamba sisi ni wapangaji wa Queen, lakini tuliambiwa kwamba kwa sasa atakayekuwa anatusimamia ni Dr. Mwaka. Yeah.
Na Queen mwenyewe yuko wapi?
Queen nadhani kwamba sababu kwamba hapa tulikuwa hii nyumba ya mbele tulikuwa tunaishi naye Queen. Lakini baadaye alipokuja kumkabidhi mme wake kwamba ndo atakao anatusimamia, mimi sijui kwamba kwa sasa yuko wapi.
Na umesema kwamba umepangishwa na Dr. Mwaka na hii nyumba imeandikwa haipangishwi wala haiuzwi. Ni kwamba ulipangishwa kabla hapajaandikwa au ilikuwaje?
Ya, mimi hapa nililipa kodi kabla hapajaandikwa. Lakini baadaye nilikuja nikakuja kukuta, ninapokuja kuhamia nilikuja kukuta maandishi yameandikwa haipangishwi wala haiuzwi. Nikamuuliza mhusika ambaye ni Queen kwamba mbona nyumba yako imeandikwa haipangishwi wala haiuzwi na mimi nilishalipa kodi. Akanambia wewe haina shida, hayo maandishi yameandikwa na Dr. Mwaka, lakini mimi ndo mmiliki halali wa hii nyumba na mkataba nitakupa. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo, na akasema kwamba hiyo kodi anahitaji kwa ajili ya ada ya wanaye. Na siku ambayo anakuja kutukabidhi kwa Dr. Mwaka, mimi pia kwamba nilikuwa natarajia kwamba labda Dr. Mwaka anaweza akatuambia chochote kwamba bwana, hii nyumba yangu haiuzwi wala haipangishwi, labda hivi na hivi, ili tuweze kumbana mtu ambaye ametupangisha. Lakini yeye alivyokuja, alivyoambiwa bwana kwamba hawa ndio wapangaji wangu na wewe ndio utakao kwa sasa unawasimamia, akakubali, akasema sawa, na akachukua mikataba yetu akaipiga picha na akachukua namba tukabadilishana, akaondoka.
Ambapo ndo alikabidhiwa na Queen. Umesema kwamba umelipa kodi kiasi gani?
Nimelipa kodi ya mwaka kwa mwezi mmoja nalipa 350,000.
Kwa mwaka ni zaidi ya milioni 4.
Yeah.
Na wakati tukio hili linatokea la leo kutolewa vyombo nje, wewe ulikuwa wapi na taarifa labda ulikuwa nayo?
Hapana, kwa sababu mimi sijakuwepo leo, na kuna muda ambao nilipigiwa simu na mdogo wangu ambaye alikuwepo, kuna muda ambaye alikuwepo yuko hapa nyumbani, akasema alikuwa ameenda kuswali, amerudi, amekuja kukuta mlango umevunjwa mlango. Na baadaye alinipigia simu mjumbe akaniambia bwana, kuna watu hapa wamekuja, amesema wametumwa na Dr. Mwaka, anatakiwa atoe vitu nje, lakini tumewazuia, wewe uko wapi, unaweza ukarudi nyumbani? Nikamwambia bwana, kwa sasa niko safarini kidogo, lakini nina matarajio ya kufika jioni jioni nitakuwa nisharudi nyumbani. Kwa hiyo akaniambia basi sawa, sisi hapa tutajitahidi kila kitu kiende sawa, sababu mimi wewe ni mpangaji wao na una mkataba na una kila kitu. Kwa hiyo baadaye ndio nimekuja kupigiwa simu kwamba vitu vyako vimetolewa nje, ndo kama hivi nimekuja nimeshuhudia kwamba kweli vitu vyangu vimetolewa nje.
Wakati watu wanakuja hapa kubomoa mlango, labda hapo nyuma mlishawahi kuzungumza chochote na Dr. Mwaka kuhusiana labda na wewe kupanga hapa?
Yeah, Dr. Mwaka alishaikuja akaniambia kwamba wewe hapo umepanga kinyume na sheria, umekuta nyumba imeandikwa haipangishwi wala haiuzwi, kwa nini umepanga? Nikamwambia mimi pia niliuliza hilo swali baada ya kuja kukuta kwamba anakuja kuingia lakini imeandikwa, lakini kodi nililipa before haijaandikwa. Na yeye pia ana taarifa hiyo kwamba kodi nililipa kabla haijafanyaje haijaandikwa. Yeye tukazungumza, akaniambia kwamba atanipa mwezi mmoja niwe nimehama. Nikamwambia mimi haina shida, hata kama ukisema kesho nihame nitahama, ila isipokuwa sababu nina mkataba na nilitoa pesa zangu. Mimi siishi kwa huruma ya mtu kwamba labda wananisaidia kukaa ama kodi labda amenipunguzia. Hapana, nalipa kodi yangu na ninakaa kwa jasho langu. Kwa hiyo mimi ambacho nilimwambia Dr. Mwaka, siwezi kuhama bila kunirudishia pesa yangu. Hizo usiponirudishia wewe, basi atanirudishia ambaye amefanyaje, ambaye amenipangisha, sababu mimi sijapangishwa na Dr. Mwaka. Dr. Mwaka aliambiwa kwamba yatakuwa anatusimamia. Kwa hiyo aliyenipangisha namfahamu na namba yake ninayo na mkataba ndio umeandikwa, ndio mmiliki wa nyumba. Kwa hiyo mimi nitamface ambaye amefanyaje, amenipangisha aweze kunirudishia pesa yangu niweze kuondoka. Ndio kitu ambacho kwamba nilikuwa nimemwambia Dr. Mwaka kwamba siwezi kuondoka mpaka nipewe pesa yangu nitaondoka.
Ye Queen, baada ya tukio hili mmezungumza nini? Maana kwa sasa hivi tayari vyombo viko nje na una familia.
Ya, kwa sababu Queen nimemjaribu kumpigia simu na amepatikana na amenieleza kwamba naye pia amesikitishwa na kitendo ambacho amekifanya ambaye alikuwa ni mtu wake Dr. Mwaka. Na hapa ambacho kwamba tumezungumza, mimi sasa inabidi kwamba niende nikaripoti, sababu sina uhakika kwamba vitu vyangu vyote viko nje au vyote viko salama, sina uhakika na chochote. Sababu sijaruhusiwa hata kuingia ndani, ndani kuna mlinzi saizi, haturuhusiwi kuingia ndani. Kwa hiyo sijajua kwamba vitu vyangu ambavyo vimetolewa vimetolewa kwa usalama ama vitu vyote vipo. Kwa hiyo nitakachokifanya saizi nitaenda polisi, nitakuja na polisi, tutakuja kukagua vitu vyetu ambavyo vipo na vitu ambavyo havipo, sheria zingine zitafuata.
Kisheria, mtu ukiwa unavunjiwa nyumba au labda unatakiwa kutolewa nje kwenye nyumba ambayo umepanga, kunakuwa labda kuna mjumbe, mwenyekiti pamoja na ndugu ambao wanahakikisha zile mali zinapotolewa nje. Wewe kwa upande wako, labda wakati wamebomoa wanatoa vitu nje, nani alikuwepo nyumbani?
Hakukuwa na mtu nyumbani. Kwa hiyo amefanya ni kama uvamizi.
Na baada ya ile tukio umeongea na Dr. Mwaka?
Hapana, sijazungumza naye.
Yeye amekutafuta kwa siku ya leo kukueleza kuhusu tukio hili?
Hapana, hajanitafuta.
Unaweza kumpigia hapo Queen tukazungumza naye. Ampokea. Halo Queen.
Yes, habari.
Salama, mimi naitwa Zaliam kutoka Global TV.
Ndiyo,
Hapa katika nyumba yako ambayo ipo huku Ilala Sharif Shamba, kuna mpangaji wako ametolewa vitu nje.
ndiyo.
Taarifa hizi za kutolewa vitu nje wewe ulikuwa nayo?
Na nimepigiwa simu tu na mwenyekiti wa serikali za mtaa jioni hii kuambiwa.
Na baada ya kuambiwa ulifika sehemu ya eneo la tukio, labda ukazungumza na muhusika ambaye ni mpangaji wako?
Hapana, niko mbali, ila nimezungumza na mpangaji kwa sababu sheria zipo. Nimemshauri kwanza afuate sheria.
Kwa upande wako Queen, ukiwa kama mwenye nyumba, wewe unaona ni sawa mpangaji kubomolewa mlango akiwa hamna mtu yoyote nyumbani? Labda umeshaongea na mume wako kujua changamoto ni nini mpaka kaamua kubomoa mlango?
Labda samahani, kwa sasa siwezi kuzungumza chochote, naacha tu sheria ichukue mkondo wake. Siwezi kuzungumza chochote zaidi.
Sawa Queen, asante.
Haya, asante.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV Online, nilikuwa naongea naye hapo ni Queen, mke wa Dr. Mwaka ambaye amempangisha kaka huyu anayeishi na familia yake hapa nyumbani. Na tukio kama hivi mnavyoona, vitu viko nje, wadogo zake wamekaa nje, na mpaka sasa hivi kuna sintofahamu ya kujua nini kinaendelea. Lakini kikubwa sisi Global TV tunawapa pole ndugu pamoja na kaka ambaye umekumbwa na changamoto hii, na tutaendelea kufuatilia tukio hili mpaka mwisho. Labda unatamani kuiambia nini serikali kuhusiana na hii changamoto ambayo imekukumba?
Kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake na kina sheria. Sisi kama wapangaji tuna sheria zetu kwamba mpangaji anatakiwa apewe notice ya maandishi kwa ajili ya kuhama, lakini mimi sijapewa notice za aina yoyote kwamba labda natakiwa nihame ama labda natakiwa nifanye kitu fulani kwa maandishi. Yeah.
Sawa, kwa hiyo una mkataba labda tuuone.
Yeah, mkataba ninao.
Naomba mkataba. Una mkataba wako ambapo Queen Masanja ndiye mmiliki wa nyumba.
Kwa jina naitwa Hafsa, ni mdogo wake wa huyu kaka alopanga humu ndani kwa Dr. Mwaka.
Labda unakumbuka mlihamia mwaka gani na nani aliwapangisha humu ndani?
Mimi ninavyokumbuka mara mwisho tulikuja na kaka yangu, maana amehamia mwezi huu. Alivyokuwa amehamia hiyo siku alikuwa ametoa kodi ya mwaka mmoja. Akawa amemkabidhi yule dada ambaye mke wa Dr. Mwaka. Ndio hivyo.
Kodi ni kiasi gani?
Sijajua, lakini yeye alichosema alikuwa Kodi ya mwaka mzima. Kalipa kodi ya mwaka mzima.
Na wakati kakako anakuja kuona hayo maandishi mekundu hapa ambayo ameandikwa nyumba haipangishwi wala haiuzwi.
Kwa sasa aliona hayo maandishi, lakini hata anapokuja kutafuta, unajua ile mtu unatafuta nyumba mpaka unakuja unapata nyumba, na mwenye nyumba huyo dada ndio alikuwa anapangisha. Kwa hiyo kaka katafutiwa nyumba, akaja kulipa kodi yake, akawa amehamia vizuri, makubaliano alikuwa amekubaliana na mke wa Dr. Mwaka.
Na humu ndani mnakaa wapangaji wangapi?
Humu ndani kuna wapangaji watatu. Maana huyo kakangu au wapangaji wengine na huyo wapangaji wapo watatu.
Hao wapangaji wengine wamepangishwa na nani?
Hapa ninachojua mimi huyo kaka mwingine amepangishwa na mke wa Dr. Mwaka, lakini hao wengine waliohamia juzi juzi hatujui.
Na nyinyi kwa nini huyo mwingine ameweza kubakishwa na nyinyi kutolewa?
Hatufahamu chochote kinachoendelea kwa sababu kama hivi tumekuta vitu nje, hatukuwepo, tulikuwa kazini. Simu tu zimepigwa, bwana kuna vitu vyenu vimetolewa nje, hatujui kitu chochote.
Kaka yenu yuko wapi yeye?
Yupo kazini kwenye mizunguko yake.
Kwa sasa hivi mmewasiliana naye labda kufahamu amefikia wapi au yuko wapi?
Tumewasiliana naye, amesema anakuja.
Wakati tukio linatokea la kutolewa vitu nje, wale watu ambao nimemsikia mwenyekiti akisema ni mabaunsa, walivyokuja waliwaambia nini nyie?
Sisi hatukuwepo, lakini kwa kuna mdogo wetu ambaye alikuwa amebaki ndo anajua kitu chochote, ana taarifa ambayo watu waliokuja hapa tumepigiwa simu, sisi hatukuwepo, tulikuwa kazini. Kama hivi ndo tumefika muda huu tumekuta vitu nje, kwa hiyo hatujui chochote kinachoendelea.
Labda mnatamani kuiambia nini serikali kuhusiana na tukio hili lililowatokea?
Kwa mimi, kwa maoni yangu ninavyoona, kitendo alichokifanya sio kizuri, sio ungwana wala sio binadamu. Amefanya tukio sio zuri.
Poleni sana.
Asante.
Ndio waliokuwemo hawa waliopangishwa, sielewi kama amepangishwa na mkewe au vipi. Kaambia sawa. Wameongea na mpangaji mmoja, wamemaliziana, wamekubaliana. Huyu mpangaji wa pili alikuwa hayupo. Huyu aliyotolewa vyombo sasa alikuwa hayupo. Mama, huyu mpangaji hayupo. Siku yoyote mpangaji huyu akija, nitakuita tena tuje tuelewane, tumsikilize. Nikamwambia sawa. Siku ilivyofika tulisimama hapo nje hapo.
Hii nyumba ina wapangaji wawili.
Na walikuwepo wapangaji wawili tu. Huyu mwingine alikuwa hayupo.
Kwa hiyo huyu ndio mpya ametolewa.
Huyu ni wa zamani. Umesikia? Lakini kutokuelewana ndio mambo yote haya. Basi akaanza akamwambia, wewe umeingia humu, mikataba yako inasemaje? Yule kijana akasema mimi nimepangishwa na mama, yani mkewe Bi Queen. Wakati unavyokuja kuomba kupanga humu ndani, ulikuwa uoni haya maandishi? Hapa kuna maandishi. Mimi niliwasiliana na mama. Umesikia? Akanambia njoo. Umenielewa? Nilivyokuja nikamuuliza mama, mbona kuna usijali. We njoo. Basi akakubali kumpangisha. Baada ya kukubali kumpangisha, umesikia? Akatoa milioni 4. Sijui na shilingi ngapi. Kama milioni 4 kamili au sio, au imezidi. Sawa. Dr. Mwaka akasema kabisa, unachokiongea ni cha ukweli, umekuwa wazi kwangu, sawa, lakini nakupa kitu hiki kimoja. Mwezi mmoja, mwezi wa 3 tarehe 31, umesikia? Fanye kuondoka kwa sababu nataka kumweka mke wangu kule. Sawa. Kwa hiyo utaongea na mama mke wangu, mtaelewana wenyewe wenyewe nyinyi, umesikia? Yule mtoto hakuwa mbishi, akasema sawa. Umenielewa sijui? Dr. Mwaka mimi nikawaacha hapa, kama yule mtoto aliingia ndani, aliondoka, mimi sielewi. Umenielewa? Basi zaidi hapo mimi sina.
Umesema kwamba alimwambia kwamba tarehe 31 ukifika Ikifika uhame. Na leo tunatambua tarehe 31 bado haijafika.
Bado.
Kwa nini sasa amemtolea nje? Na aliyemtolea nje vyombo ni Mwaka mwenyewe au huu ni mtu mwingine?
Asante sana. Natoka nyumbani kwangu na kwenda serikali ya mtaa. Nimekuta gari la mizigo hapa. Na vijana wamesimama pale kwenye duka lile. Nimekwenda mpaka nikabidi kwanza nirudi. Ni huyu mtoto ameshapata chumba anaondoka au ni vipi? Kwa sababu siku haijafika. Umenielewa sijui? Nakuja hapa nawauliza, mboni nyie mnatoa mizigo? Huyu kijana yuko wapi? Mimi namhitaji. Umesikia? Wakaanza kutizamana wenyewe. Mboni mnaniangalia mnambii? Na kama mwenyewe hayupo, kwa nini mnatoa mizigo yake ndani mwenyewe hayupo? Bora angekuwepo Dr. Mwaka mwenyewe au yeye mwenyewe mwenye chumba. Umenielewa? Hawana la kusema. Vyombo vilikuwa havijatolewa, nikamwambia basi funga mlango. Hakuna ruhusa kutoa vyombo humu ndani bila kuwepo mwenyewe. Kaondoka zangu serikali ya mtaa. Nilipofika serikali ya mtaa nikamkuta mtendaji nikamueleza. Umesikia? Wale wakawa wananifuata mimi nyuma. Umesikia? Kufika pale mtendaji akawaambia, nyinyi mnatoa vyombo kule, mmeruhusiwa na nani?
Walikuwa wakitoa vyombo kina nani sasa?
Dr. Mwaka aliwaita watu wake, sijui vipi, mimi sielewi. Lakini nimeona kundi wengi. Yule ndugu wa Dr. Mwaka sijui mfanyakazi mwenzie sijui nini, mtendaji akamuuliza, wewe hebu tueleze kwanza, imekwaje wewe utoe vitu ndani, mtoe vitu ndani? Na sasa sisi huyu tunamtolea vitu ndani kwa sababu tumeambiwa na Dr. Mwaka mwezi huu ndio ahame. Tumemwambia ahame, amekataa. Anachodai hataki. Kwa kuwa hataki, inabidi tuende tufuate sheria, tuende mahakamani. Mtendaji akamuuliza, uende mahakamani, lete kibali cha nani kibali cha mahakama cha kuhamisha hivi vyombo tujue, lakini bila kuwa navyo hivyo vitu sisi haturuhusu muhamishe vyombo. Ikawa wale sasa hawaelewi. Mtendaji akawafukuza waondoke, mimi nikarudi zangu nyumbani. Ndio mpaka huu saizi jioni nakuja kuitwa tena, vyombo vimetolewa nje, wale sijui wamekuja wamevunja ule mlango, wamechukua vyombo vyote viko nje, wamenunua kufuli, wameweka pale.
Lakini bibi, ukiwa kama mjumbe, sheria imekaaje kumtolea vyombo nje mtu ambaye mwenye eneo hayupo?
Haijakaa sawa. Haijakaa sawa mimi miguu yangu mibovu. Haijakaa sawa kabisa. Kwa sababu nini? Yule kampangisha mkewe. Yeye yule ni mkewe. Wangeongea na mkewe. Yeye si ndio aliyovunja mkataba? Hela iliyobakia angempa mwenzie mpangaji wake, akaenda kutafuta chumba mahali pengine. Umenielewa sijui? Na hata siku ya mazungumzo hapa nilimwambia Dr. Mwaka, umesikia? Mtafutie chumba huyu. Umenielewa sijui? Dr. Mwaka huyu kijana leo akasema ametafuta chumba tayari, amemwambia aende, lakini amekataa. Ndio maana tumetumia sheria sisi kwenda mahakamani. Bila pesa mwanangu, milioni 4. Bila pesa. Mpe aende akatafute kule nyumba umemtafutia tayari. Hatapata wapi sasa hela ya kulipa? Basi walivyoelezana, kwa sababu mwenyekiti mwenyewe alikuwepo, mtendaji alikuwepo, nikawaachia kaka. Mimi mradi nimeshalifikisha mbele ya sheria, mbele ya chombo cha serikali, mimi la kwangu tena likawa limefanya nini? Limeshakwisha. Umenielewa? Kawaacha hao sasa sielewi. Sasa jioni ndo nakuta mambo haya. Wananifuata tena, vyombo vimetolewa, wale wamerudi, vyombo vimetolewa nje. Nakuta vyombo nje, mimi sielewi.
Lakini ukiwa kama mjumbe na kesi ilishaikuja na Dr. Mwaka mwenyewe mkazungumza kuhusiana na huyu mpangaji, labda baada ya vyombo kutolewa, sasa ukiwa kama mjumbe umejaribu kumpigia Dr. Mwaka kamtolea vyombo huyu kijana, ana mpango gani naye? Kwa sababu vyombo vyake tumekuta viko nje.
Asante mwanangu. Mimi hapa nilipo unavyoniona, wallahi sikuogopi, hata namba ya Dr. Mwaka sina. Umenielewa? Sina namba ya Dr. Mwaka. Na ye mwenyewe anajua kama mimi sina namba yake. Umenielewa sijui? Nitampigia simu, nitampata wapi? Kwanza nitampataje?
Bila yeye mwenyewe angenipigia simu. Kama wale watu aliwatuma aliwafanyaje, angenipigia simu tukaongea kwanza, labda tungepata mwafaka. Lakini hakufanya hivyo. Sasa mimi nifanyeje?
Na mke wa Dr. Mwaka ambaye ni Queen mwenyewe ambaye amempangisha huyu kijana, labda mmewasiliana naye kumwambia wanamsaidiaje, vyombo vyake viko nje sasa hivi?
Na hiyo, yani nikwambie ukweli, namba ya mke, namba ya mume mimi sina. Mimi sina. Basi nilipokuta ndio kama hivyo, nimeishia hapo.
Asante bibi. Mtazamaji wa Global TV Online, tuko huku Ilala Sharif Shamba, nyumbani kwa Dr. Mwaka ambaye amemtolea mpangaji wake vitu nje kwa madai kwamba hakumpangisha yeye. Sasa sisi bado tuko hapa tukiendelea na tukio hili. Tumemaliza kuongea na mjumbe, anayefuata ni mwenyekiti. Pia tutaongea na majirani wapate kutuambia wao wanafahamu nini kuhusiana na hili sakata. Endelea kutazama Global TV. Asante. Mwenyekiti si ndio yule? Mwenyekiti nakuomba, mshikilie bibi anasema miguu inamuuma. Mwenyekiti nakuomba kidogo. Tunaye mwenyekiti hapa wa serikali za mtaa mitaa ya Ilala, naye atatujuza nini anafahamu na nini kinaendelea kwenye tukio hili. Mwenyekiti, heshima yako.
Asante. Habari za saizi.
Salama. Taarifa hizi za kijana huyu kutolewa vyombo nje ulizipata wapi, na mpaka sasa hivi ukiwa kama mwenyekiti umetoa msaada gani kwa kijana huyu?
Kwanza kwa majina naitwa Omari Mkumbi, mwenyekiti wa serikali Sharif Shamba Ilala, kata Ilala. Mbali ya msaada, kwanza awali ya yote taarifa nimezipata kwenye saa 8 dakika 24, saa 7 dakika 24 mchana, baada ya mjumbe wangu wa shina kuja na wageni ambao siwafahamu kuja ofisini. Baada ya kufika ofisini wakaniambia bwana wamekuja kwa Dr. Mwaka wataka kutoa vyombo, lakini mimi niliwakatalia kwa sababu ya hawana kidhibiti chochote wala barua kutoka mahakamani wala polisi. Kwa hiyo nimewakatalia, nikamwambia tuende serikali za mitaa. Baada ya kufika pale tukaanza kuwahoji, mmoja wapo ni ambaye aliyetumwa na Dr. Mwaka ambaye msimamizi wake. Kaambia mimi ni msimamizi wa Dr. Mwaka, kwani unijui? Nikamwambia mimi sikujui wala sikutambui. Ah, umenisahau? Kanilazimisha mimi nimkumbuke. Lakini mimi sikufahamu. Sasa bwana, nimetumwa na mabwana tuje tutoe vyombo mle kwa sababu kuna mpangaji mmoja ambaye itakiwa leo tumhamishe atoe chumba kiwe wazi. Nikamwambia sawa, mimi sikatai. Sasa je, una kidhibiti chochote, barua au kutoka mahakamani au polisi? Akasema sina. Sasa mimi nitakubali vipi kwamba wewe muhusika kuja kutoa hivi vyombo? Akasema wewe niamini tu nakwambia ni hayo. Kwa hiyo naomba kwa idhini yako na mwenye mtendaji wako nitoe vyombo. Akasema sisi hatuwezi kukubali kutoa vyombo, labda wewe mwenyewe ukatoe, sio chini ya usimamizi wetu. Kwa sababu tungekuwa na vitisho tungemwambia okay, sisi kazi yetu kusimamia nini kinatoka nje. Lakini kwanza mwenye nyumba hayupo. Pili huna kitu chochote. Sasa nikikwambia kwamba ninakusimamia nitajiingiza kwenye matatizo, kwa hiyo mimi siwezi. Baada ya kutoka hapo kuna vijana mabouncer wake alikuja nao kuvunja mlango kwa kutoa, akasema
Alikuja mwenyewe Dr. Mwaka nao mabounce.
mwenyewe hakuja Dr. Mwaka, ni mwakilishi wake. Ndio huyo ambaye nilikuwa naongea naye. Wakasema mbona umetusumbua? Na kweli ukiangalia mwenyekiti analosema ni sawa. Huwezi kusimamia kitu ambacho hakina utaratibu, hamna barua, hamna ya simu nani maagizo yote kutoka kwa Dr. Mwaka ama kwa yule mpangaji wao. Kwa hiyo bwana, kumbe umetusumbua wao vijana bouncer na muiza. Kwa nini umetusumbua sasa bwana, kumbe una utaratibu wa kutanyua? Hapana bwana. Hao sasa wao, lakini mimi na taratibu zote za kuweza kutoa vyombo. Sisi tukamkatalia, wakaanza kubishana Viswahili pale kati ya mabouncer na yule msimamizi wake Dr. Mwaka. Mwishowe sasa akaamua sasa tunataka hela yetu, zoezi sisi hatulifanyi na sisi pia tunaogopa serikali au polisi tunakata kwa sababu kuna viambatanisho vyote vya kutoa vyombo na serikali yenyewe inakukana. Kwa hiyo tunaondoka, hatushiki zoezi hilo. Wakaanza kubishana kidogo, wakaanza kubishana, matokeo akasema basi tupe hela zetu hapo za kuja huku. Basi sisi tukamwambia kwanza ondokeni ofisini, msituzuie kwa sababu mshaanza wenyewe kutokuelewana wenyewe kwa wenyewe, tunaomba tafadhalini tokeni nje ya ofisi nendeni kule mkapigizane kelele. Kwenye saa 9 hivi au saa 10 kasoro wameondoka. Baada ya kuondoka tujue kilichofanyika, tujue wameondoka, zoezi lao limeshindikana, tafuta sheria na kanuni za kuja kutoa vyombo kwa sheria zao walizojipangia na huko nyuma.
Lakini sasa kufika saa 12:30 naitwa, bwana, huko kuna jamaa wameingia ndani mabouncer, naanza kutoa vyombo vya yule kijana. Akaniambia ndio tatizo lile la mchana, wameamua sasa kuja wenyewe. Basi bila kunipigia simu. Mimi nilichofanya, kwa sababu nilikuwa nje kidogo ya nyumbani, nyumbani sio mbali sana, basi ninakuja. Lakini kufika hapa nishafika hapa nikaja, ni baada ya kufika zoezi yote ishamalizika na wao wameshaondoka hawapo. Lakini kuja kuuliza nani waliofanya hivyo, kijana mmoja kaniambia ni huyo, wale wale waliokuja mchana ndio hao hao waliotoa vyombo na gari yao. Bahati nzuri wakachukua namba za gari wakuja nao mchana, ndogo sio kubeba vyombo, wakaondoka. Kwa hiyo jukumu nililofanya ni kuwaita walinzi wangu shirikishi, hatua kupiga simu polisi kutafuta msaada wao, lakini then hakuja polisi. Walichosema ni kwamba hebu angalieni swali itakuwaje. Kwa hiyo mpaka na mnafika nyinyi hapa ndipo nilipoishia mimi mazungumzo yangu.
Mwenyekiti, umesema wakati nyumba inabomolewa mlango muhusika alikuwa hayupo.
Ndio.
Na muhusika mwenyewe labda alishaongea na Dr. Mwaka kwamba leo anakuja kubomoa mlango.
Taarifa hizo nimekwambia sina. Mimi nimestukia tu watu wamekuja wataka niwasimamie ili watoe vyombo, sababu sijui. Na msimamizi ndio alosema kwamba mimi nimetumwa na mwenye nyumba kutoa vyombo viwe nje.
Na mwenyewe Dr. Mwaka labda umejaribu kuwasiliana naye.
Ya niwasiliana naye baada ya vijana kuondoka, kaniambia, je, mwenyekiti, habari zako? Mzuri. Sasa mimi nataka kufanya zoezi langu, vijana wangu hawapo, utanisaidiaje? Nikamwambia siwezi kukusaidia katika hali hii kwa sababu hali sitofahamu. Sina kidhibiti chochote cha kusema labda barua au polisi kuja kutuambia kwamba sisi tumekuja kusimamia swala hilo au kutoka mamlaka yote ya serikali, mahakamani au polisi. Kwa hiyo bwana, nitashindwa kukusaidia swala hili. Kwa hiyo tulipomaliza na Dr. Mwaka hakuendelea kuongea lolote, tumemaliza mimi na yeye.
Na huyu mpangaji mwenye nani, mjumbe amesema kwamba alipangishwa na mama mwenyewe ambaye ni Queen. Labda pia naye umempigia simu.
Ya, kwani nimempigia simu nikamwambia bwana, huku mchana tumevamiwa. Mchana kwa nimpigia simu, kuna vijana wamekuja lakini hawakuja kisa hii, na nimewafukuza ofisini kwangu waondoke kwa sababu hakuja na vidhibiti vya kumtoa mpangaji, na mwenyewe isitoshe mpangaji mwenyewe hakuondoka, hayupo, yuko kazini. Kwa hiyo swali nililofanya ni kuondoa mabwana wasifanye zoezi lao mbele yangu mimi. Baada ya hapo kaniambia sawa, umefanya jambo la maana kwa sababu hawezi kuja watu hivi hivi tu wakaanza kutoa vyombo wakati huo hulijui swala lao mwanzo wala mwisho. Hiyo ndio zungumza na dada Queen. Nizungumza naye vizuri.
Yeye kwa sasa hivi Queen haishi nyumba hii.
Queen ameondoka hapa kwa kuwa si kuna wiki ya jana au ya jana aliniambia mwenyekiti, mimi sasa hivi nakuwa naondoka, lakini ninachokuomba kitu kimoja, leo nitaondoka, nitamuita Dr. Mwaka, anakuja Dr. Mwaka hapa nimkabidhi funguo zake, wewe kama wewe mshahidi kwamba nimerudisha nyumba yake, mimi sihusiki nayo tena kwa mamlaka ambayo walikubaliana, lakini uje ili ushuhudie na mrudisha funguo yake. Lakini baadaye akaniambia usije mwenyekiti. Dr. Mwaka ananiambia kwani tulipoana mimi na wewe tulikuwa na mwenyekiti au mjumbe au waache tujushane wenyewe. Kwa hiyo aliniambia bwana basi zoezi. Kwa hiyo nimerudisha funguo yake, nimemkabidhi, kwa hiyo mimi sipo hapa tena.
Mwenyekiti, nyumba hii imeandikwa haipangishwi wala haiuzwi. Na tunafahamu kwamba sakata la Dr. Mwaka na mke wake Queen ni la muda mrefu. Labda kwa kipindi hicho ambacho Queen alizungumza, kuna siku aliamka hapa nyumbani kwake na kurudisha nyuma kidogo, asubuhi akapigiwa simu na majirani na kupigiwa kelele kwamba walikuta majeneza. Tukio hili ulilishuhudia ukiwa kama mwenyekiti?
Tukio hili la kuweka majeneza siku hii nimeshuhudia baada ya kuwekwa majeneza. Nimeitwa kunapo saa 1:30 asubuhi, mwenyekiti, twende kule, kuna tukio ambalo lilitokea, watu walishindwa kulifahamu. Kwa hiyo nikafika maeneo ya hapa getini, nikakuta kitambaa kimetandikwa cheupe na kina maandishi, sikumbuki maandishi yake, lakini ndani yake mna viboksi ambavyo kama ni majeneza na misalaba vitatu. Kuta pale nikamwambia pigeni picha hivi hivi sanduku, na bwana maandishi sijui nini, si utakuja kwa si kwa wanaume za watu, kitambaa kirefu tu cheupe. Lakini kwa sababu nimeona watu wanaanza kujaa, taharuki zinakuwa nyingi, watu wanajazana, nikawa mimi kama mwenyekiti wa mtaa, hebu kuondoa watu hii swali isiendelee. Nikamwambia mimi kama mwenyekiti nachukua jukumu lolote kama la serikali Ni kuondoa hivi vitu, na ila tu naomba usahihi, mama piga picha ili tuwe na kumbukumbu kwenda polisi. Kapiga picha vile vitu, mimi nikachukua vile vitu nikaenda kuomba mafuta ya taa, nikachoma moto vile vitu vyote ili kwa kuondoa taharuki, watu wanaweza kujazana, matokeo yake yanaweza kaje ikatokea jingine hapa. Kwa hiyo nilifanya, nikamwambia mama kama hii ni asili ya nani ya vitisho vya kibinadamu. Kama kulipata na nipata mimi na wewe na labda na kukutoa hofu, mimi ndo nilifanya swala hili, ni kweli nikachoma moto vile vifaa. Sikuhisi nani aliyetoa na aliyeweka, na kwa sababu hakuna aliyeonekana, vimeletwa usiku. Kwa hiyo hii ndio iliyotokea. Mimi nikachoma moto nikamaliza.
Lakini kwa ukiwa kama mtu mzima, tukitoa uwenyekiti, unahisi haya yote yanayoendelea ni kisasi au kuna jambo lingine?
Hilo siwezi kuliingilia wala siwezi kulijua.
Sawa, lakini pia unaweza ukatoa ushauri labda kwa Dr. Mwaka ambaye amefanya tukio hili kwa kijana huyu. Huyu kijana ana familia?
Mimi simfahamu mwenyewe, hata kwa macho nikimwona hapa leo siwezi kumjua kama ndio huyu.
Unaweza ukatoa ushauri labda kwa Dr. Mwaka ukiwa kama mwenyekiti wa serikali za mitaa kwamba jambo alilofanya kisheria sio vizuri, na labda kama una jambo lolote unataka kumwambia aweze kumsaidia huyu kijana ambaye kamtoa nje. Ongea na Dr. Mwaka hapa.
Aha. Kama ni kwa Dr. Mwaka, ni ushauri wangu ni kwamba yeye ingesubiri kwa sababu ishakubaliana mwezi mmoja tarehe 31. Haukuwa mbali mwezi mmoja bado, leo tarehe 10 na ngapi, 18 si 17. Hakuwa muda mrefu uliobaki, ni siku kadhaa tu, wiki moja na kiasi. Angesubiri tarehe hizo ifike 31 na amekubaliana, angetoa tu. Hakutumia ustaarabu au binadamu kusema ukweli. Kumnini kumdhalilisha, kumtolea mtu vyombo vyake nje ana bwana. Kwa hiyo mimi na ushauri wangu ingekuwa angeacha tu, lakini sasa huwezi kumshauri kwa mtu chake. Alikubali ushauri au ukatae. Hiyo yeye ni mamlaka yake mwenyewe kukubali kitu kama hicho.
Sawa, asante sana na pole kwa majukumu.
Kuhudumia wananchi ni kazi kubwa, hasa mitaani humu. Kuna mambo mengi yanatokea, lakini inabidi kwa sababu majukumu yakubali, basi uyapokee na uyatekeleze. Ndio majukumu yetu. Asante sana.
Asante sana.
Shoprite.